Karibu sana mdau wangu, ninapambana sana kukuletea burudani hii ili uweze kurefresh fuvu pamoja na ubongo. Basi usiache kulike video yetu na kisha kusubscribe katika chaneli yetu. Movie yetu inaanzia nyumbani kwa mfalme katika jumba lake la kifahari akiwa na hali mbaya kitandani akiugua ugonjwa wa ajabu sana. Daktari wake anaujulisha uzao wa kifalme kwamba hakuna uwezekano wa kupona kwa baba yao na kwamba wakati wa mfalme uliosalia ni kidogo sana. Fok, kijana mkubwa, jasiri na mkaidi na mwenye uchu wa madaraka, anatangaza wazi kwamba yuko tayari kuchukua kiti hicho cha kifalme. Tofauti na Fredi, kijana mdogo zaidi kuliko wote, ambaye ni mtiifu, mwenye bidii na mwenye huruma kwa baba yake, anaapa kupambana kutafuta dawa ya kumtibia baba yake mpaka dakika ya mwisho. Mwindaji anaheshimika zaidi katika ufalme huu aitwaye Samba anaingilia kati na kuwajulisha kuhusu tiba inayoweza kumtibia baba yao inapatikana katika eneo la mbali zaidi katika msitu mkubwa ambao maji yake yana uwezo wa nguvu za ajabu kuponya mgonjwa wowote. Baada ya kujua hilo, Fredi aliazimia kutafuta suluhisho hilo la miujiza kwa ajili ya baba yake. Hata hivyo, kaka yake mkubwa anaingilia kati na kumuonya kuhusu hatari nyingi zinazoishi msituni na ukosefu wa uzoefu wa Fredi wa kukabiliana na hatari za ulimwengu wa nje. Fok, kijana mkubwa, aliamua kwa ujasiri kwenda kutafuta dawa kwa ajili ya baba yake. Akiwa anajiandaa, Samba mwindaji hodari alimuonya asishawishike hata kidogo na maajabu atakayokutana nao msituni, bali ajikite katika kile kilichompeleka huko. Jamaa kwa ujeuri aliamua kupuuza ushauri aliopewa na mwindaji hodari, aliamua kuitekenya farasi yake na kuanzisha mwendo kwa ujasiri kuingia katika eneo la mbali lisilojulikana. Anapokatiza msituni, jamaa aliweka alama katika miti kwa uangalifu mkubwa ili kumwezesha kurudi salama asipotee njia. Alizunguka kwa muda kadhaa ndani ya msitu huo, lakini cha ajabu anashangaa anajikuta yuko pale pale alipotia alama za mti. Hali yake ilizidi kuwa mbaya na amechanganyikiwa kinoma. Ghafla mbele yake anatokea mwanamke mrembo rangi ya chocolate amesimama mbele yake. Wanaanza kutazamana na Foka amini anachokiona mbele yake. Mrembo anatambua na kuchanganyikiwa kwake, anamwambia kwamba inaonekana umepotea. Alimuuliza kama anaijua njia ya kuvuka msitu huu kuelekea katika ufalme wa mbali. Kabla hajampa msaada wake, alimuomba kwanza chakula akidai kwamba ana njaa. Kama kawaida ya mchizi na dharau zake, anakataa ombi la mrembo huyo, anampa makavu kwamba hana muda wa kupoteza na ombaomba wa msituni na kama ni njia nitaitafuta mwenyewe. Baada ya kujichenga na kumwacha mrembo huyo bila kumpa hitaji lake, alianza kutoa mvuke mweupe wa ajabu mzito kama moshi ambao unatawanyika haraka na kufunika msitu mzima. Haamini anachokiona, Chapo anashuka kwenye farasi wake akipigwa na butwaa kwa tukio lisiloelezeka ambalo linamwacha akiwa amejeruhiwa vibaya na kupoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, mwanamke huyo anaanza kuvuta mvuke huo kurudi tumboni, huku nguvu za ajabu zikijipenyeza katika akili ya Foke kupitia masikio yake. Ghafla farasi wa Foke akiwa peke yake alirudi ikulu bila kutarajiwa. Hili lilibua hofu kubwa. Samba mwindaji mkuu anamtaarifu Fredi na mfalme kwamba kurudi kwa farasi peke yake bila Foke inaonyesha matokeo mabaya. Fredi anatangaza nia yake ya kuingia msituni kutafuta maji hayo ya uponyaji pamoja na kaka yake aliyepotea, licha ya wasiwasi wa baba yake kumtaka asiondoke kwani anahofia usalama wa mtoto wake. Hata hivyo, Fredi kwa uthabiti, uimara na uelevu wake alipata kibali na baraka za baba yake kuanzisha mwendo. Alipokuwa akijiandaa kuondoka katika jumba hilo la kifalme, Samba mwindaji mkuu alimuonya Fredi kwamba katika msitu lazima awe macho na mwangalifu kwa misheni iliyompeleka huko. Fredi aliitikia kwa kichwa na kukubali maelekezo ya maonyo aliyopewa na mwindaji mkuu. Alipanda farasi na kuanzisha mwendo na haraka kuelekea ndani ya msitu mnene. Muda mfupi baadaye alikutana na mrembo yule ambaye alikutana na kaka yake hapo awali. Fredi naye alimuomba mrembo huyo amwelekeze njia. Mwanamke huyo aliomba chakula tena kama kawaida yake. Kwa fadhila na moyo mweupe, Fredi alishiriki chakula chake cha kujikimu safarini na mwanamke huyo kwa ishara iliyojaa shukurani. Baada ya kupiga msosi, mwanamke huyo alimwelekeza njia aende moja kwa moja na avuke msitu atafika katika ufalme alipo maji ya uzima. Fredi alimshukuru sana mrembo huyo, lakini kabla hajasepa mrembo akaomba tena sarafu za dhahabu, na kwa ukarimu Fredi alimpatia zote alizokuwa nazo. Akiwa ameshangazwa na moyo wa kipekee wa Fredi, mwanamke huyo aliahidi kumsaidia kupata maji hayo ya uzima. Akiwa na shauku kubwa, Fredi akauliza jinsi gani atamsaidia kupata maji hayo. Mrembo anaeleza kwamba ili kufika ikulu ya ufalme anaouendea anahitaji kuuhadaa utaratibu uliofichwa katika sanamu ya simba iliyo katika mlango wa ikulu ambao utamruhusu kuingia ndani ya jumba hilo. Hata hivyo, alionya juu ya laana ambayo huwatia hofu watu wengi katika ufalme huo, lakini alimhakikishia kwamba atampata mtu ambaye akipokea busu lake tu angefufuka, na baada ya hayo Fredi angekabiliwa na changamoto kuu tatu. Akiongozwa na udadisi, Fredi alishangazwa na maneno ya mwanamke huyo. Ilimbidi amuulize yeye ni nani na jinsi gani amepata kuyajua mambo hayo yote. Mwanamke huyo alijitambulisha kuwa ni mungu wa maeneo hayo. Dhamira yake ilikuwa ni kukuza mema na kuondoa nguvu mbaya zinazoharibu maeneo hayo. Akiwa amejawa na udadisi wa kutaka kujua zaidi, Fredi hakuweza kujizuia kuuliza juu ya kaka yake Fok. Mungu huyo alimjibu kwamba kaka yake ni jeuri na mwenye kiburi kikubwa, alikuwa ameshawishiwa na pupa yake mwenyewe, akawa windo la mizimu ambayo ilimnasa. Baada ya maneno hayo, mungu huyo wa msituni alitoweka ghafla na Fredi hakujua ni wapi angempata kaka yake. Sauti ya mungu huyo wa msituni, mrembo na mwenye mvuto wa ajabu, ilisikika msituni ikimuongoza kutafuta maji ya uzima, walakini alimuonya juu ya hatari ya mizimu inayopatikana eneo hilo na kumtaka kuwa mwangalifu sana. Kwa Kufuatia ushauri huo, Fred aliendelea na safari hadi kufika katika ufalme huo. Akiwa mbele ya lango alikutana na sanamu ya simba. Aliingiza mkono wake kwenye mdomo wa simba na ghafla mlango wa jumba hilo ulifunguka, chapu akazama ndani. Alichogundua mle ndani ni jambo la kusikitisha sana. Wakazi wa ikulu walikuwa wamenaswa milele na laana yao. Ukungu ulitanda katika eneo la jumba hilo, watu wakionekana kunaswa katika jumba hilo wameganda kama masanamu ya kale. Mazingira ya ikulu hiyo yalikuwa ya kutisha sana. Fred alifika katika chumba ambacho picha ya Princess Linda ilikuwa ikining'inia. Alipoingia ndani alimkuta akiwa amejilaza kitandani akiwa ametulia bila kujitikisa hata kidogo. Hakuonyesha dalili zozote za kuwa hai. Akikumbuka tahadhari alizopewa na Mungu wa msituni, Fred alijitayarisha kumwamsha binti huyo wa mfalme. Wakati huo maneno ya Mungu wa msituni yalijirudia akilini kwake akimsihi achukue hatua ya kumwokoa binti wa mfalme na kutegua mafumbo ya ajabu yaliyojificha ndani ya jumba hilo la ikulu na kaka yake aliyepotea. Akitumia akili kubwa, Fred aliamua kumbusu binti wa mfalme katika mdomo wake na ghafla alishtuka na kurudi katika fahamu zake, huku akionekana kuchanganyikiwa na kukasirika kwa kupigwa busu na mtu asiyemjua. "Wewe ni nani na umethubutu vipi kuingia chumbani kwangu kunibusu?" aliuliza kwa jaziba kali binti wa mfalme. Haraka Fred alijitambulisha kwake na kueleza kilichomleta hapo, anatafuta maji ya uzima ili kumponya baba yake. Akiwa bado amechanganyikiwa, Linda alianza kurejea na kumbukumbu zake taratibu. Alikiri laana ya giza ilimfanya alale kitandani kwa miaka 3. Alimwambia Fred kwamba maji ya uzima anayoyatafuta haitakuwa rahisi kuyapata. Akiwa na shauku ya kutaka kujua zaidi, Fred aliamua kumuuliza Linda maswali kadhaa, kisha akampeleka kwenye chemchemi ya kale ya maji hayo ya uzima. Walipokuwa wakielekea huko, Linda alimweleza kwamba ili kuyapata maji hayo ya uzima, Fred atakabiliwa na changamoto kuu tatu na ngumu sana, na kila moja itatangazwa na mlio wa kengele 12. Linda alifichua kuwa kisima kilikuwa kimekauka na wenyeji wa ufalme huo walikuwa wametawaliwa na laana iliyopelekea maji hayo kukauka. Akijua kuwa ana uwezo wa kubadilisha uchawi, akifanikiwa kuvunja nguvu za laana hiyo, maji yatatiririka tena kisimani. Wakiwa eneo hilo, Linda alimuonyesha ishara kwenye kisima hicho ambapo Fred alihitaji kuweka mkono wake pale. Baada ya kufanya hivyo, mlango wa siri ulifunguka. Haraka walitakiwa kuingia kabla ya kengele kulia. Linda alimuhimiza Fred waingie chapu. Kwa pamoja walijitosa kupitia mlango wa siri na ghafla walijikuta wakitokea kwenye bustani iliyogubikwa na vizuizi vingi. Walipanda kwenye kitu chenye muundo wa ngazi na baada tu ya kuvuka kucheki mbele yao walikutana mlinganyo wa hisabati ulioainishwa kwenye nyasi kwa vijiti vya mbao. Jibu lake lilikuwa haliko sahihi, na kwa mujibu wa sheria na taratibu za mahali hapo ni kuwa ikiwa utarekebisha fimbo moja tu itarekebisha makosa yaliyopo katika swali hilo. Fred akiwa amechanganyikiwa hakuwa na uhakika ni fimbo gani ya kurekebisha, kwani mbele yao mlinganyo ulisomeka 758 kujumlisha 32 ni sawa na 66. Kwa kutumia mwongozo wa Linda, hatimaye alifanikiwa kubadilisha alama ya kujumlisha kuwa kutoa kwa kuweka upya fimbo hizo tatu na hivyo kubadilisha mlinganyo kuwa 758 kutoa 32 ni sawa na 66. Baada ya swali kurekebishwa, sanduku lenye tone la kemikali maalum lilifunguka. Walifanikiwa kupata walichokuwa kikitafuta, ingawa kengele 12 zilikaribia kulia zote. Walifanikiwa kurudi kupitia mlango ule wa siri na kisha ukatoweka. Kwa kufuata ushauri wa Linda, Fred alimimina tone hilo katika kisima na kusababisha sehemu ya jengo hilo kuanguka. Kisha ili kukabiliana na changamoto nyingine inayofuata, Fred aliweka mkono wake kwenye muhuri wa jiwe la kisima na kusababisha mlango mwingine kutokea. Alipovuka, mlango wa kuingilia ulijifunga na kumwacha Linda nje. Fred alijikuta katika chumba cha ajabu kilichojaa vitu vya kale. Wakati akitafuta kwa uangalifu tone lingine la kemikali, muda ulionekana kwenda haraka zaidi kuliko alivyotarajia. Licha ya kutafuta na kukagua katika kila ukuta wa chumba hicho, hakuweza kupata tone. Chumba kilianza kutikisika, umakini wake ulianza kutoweka kutokana na michoro ya ukutani. Wakati kengele ya 11 ikilia, Linda alikuwa bado akimngojea nje, akingoja kwa wasiwasi mkubwa. Akiwa amevunjika moyo baada ya kuona nafasi tupu nyuma ya mchoro, alitoa picha ukutani na ghafla akaona kuna kitu kimefichwa ukutani pale. Kucheki, ilikuwa ni tone la kemikali lililofichwa hapo. Haraka anakimbia chapu mlangoni kutoka nje. Anafanikiwa na kupewa kumbato la furaha kutoka kwa Linda. Wanatazamana na kisha anamuonyesha tone hilo la kemikali na Linda anapigwa na butwa. Haraka anajisogeza kuweka tone la pili ndani ya kisima na kutengua sehemu nyingi za laana na kuruhusu unyevu kurudi katika kisima kilichokuwa kimekauka kwa muda mrefu. Anajiandaa kukabiliana na kizuizi cha changamoto ya tatu. Anaweka tena mkono wake kwenye jiwe la kisima na ghafla mlango mwingine unaibuka kutokea chini. Linda aliingiwa na hofu na kumuonya Fred kwamba changamoto hii itakuwa ni ngumu kuliko zote zilizotangulia, kwani nguvu za giza zitajaribu kumgeuza ili kumzuia zikishindana naye asiweze kukamilisha mtihani wake kabla ya kengele 12 kulia. Fred kwa ujasiri aliamua kuvuka mlango huo na kujikuta katika chumba cha baba yake ambaye anashangaa kumuona amepona kabisa. Kwa mshangao, Fred anamuuliza baba yake ni jinsi gani ameweza kupona ugonjwa wake huo hatari. Baba yake anamwambia kwamba amepona mwenyewe, huku Akimwambia kuwa hatakiwi kuendelea kujihangaisha na majaribio ya kutaka kupata maji ya uzima. Kengele sita tayari zimekwisha kulia na Fredi bado anapumbazwa na mazungumzo ya baba yake. Linda akiwa nje anajaribu kumtahadharisha Fredi kwamba kila kitu huko ndani kinaweza kuwa ni udanganyifu ili kumwadaa. Bila kutarajia, anashawishiwa na ulaghai wa maneno ya baba yake pamoja na kakaye na kukubali kupumzika kidogo, huku akipewa ahadi ya kutawazwa kuwa mfalme wa siku zijazo. Kutokana na uchovu aliokuwa nao na habari njema anazopewa, alitulia kitandani na kujilaza kwa unono unononi. Hata hivyo, katika akili yake mwangwi wa maonyo ya Linda pamoja na yule mungu wa msituni bado alisikika yakimuhimiza kwamba awe mwangalifu. Baada ya akili kumkaa sawa tena, hataki kuchanganyikiwa na mazingira ya hapo ndani, alinyanyuka haraka na kujiandaa kusepa. Baba yake na kaka yake walijaribu kumzuia kwa nguvu. Fredi aliwaambia kwa kujiamini, ninyi si watu halisi, bali ni mizimu na vibwengo vya Gongo la Mboto vilivyotengenezwa na giza kuzuia njia yangu. Baada ya kukabiliana nao kwa uthabiti mkubwa, mizimu hiyo ilitoweka ghafla mbele ya macho yake na kisha akaliona tone la mwisho alilokuwa akilitaka kwa muda mrefu. Hakufanya makosa, lilichukua kwa uangalifu na kusepa nalo kutoka nje ya jengo hilo, na kisha anakutana na Linda ambaye alikuwa akimsubiri kwa shauku kubwa. Walikumbatiana na kuimarisha upendo uliokuwa ukichanua kati yao. Wakiwa na tone la mwisho mkononi mwao, walimimina kisimani na hatimaye kuifuta laana iliyokuwa imezingira ufalme huo kwa muda mrefu na tayari kuirudisha maji ya miujiza katika mkondo wake. Alijaza maji yale ya miujiza katika chupa yake huku Linda akimnong'oneza akae japo kidogo, lakini Fredi akajibu lazima aondoke ila atarudi kwa ajili yake. Akionyesha upendo wa kuelewa, alitikisa kichwa kukubali kumngojea. Fredi alipokuwa akitoka katika lango, nguo yake ilinasa kwa bahati mbaya, maana lango lilikuwa karibu kujifunga. Ilichanika na kuacha kipande cha kitambaa ambacho Linda alikiokota na kukiweka kama kumbukumbu. Baadaye Linda alitumia maji ya uponyaji kwa wakazi wa ufalme huo waliokuwa wameganda kama masanamu ya kale na kisha wanafufuka. Kuondolewa kwa laana ilikuwa sababu ya sherehe kwa kila mtu. Katika safari yake ya kurudi nyumbani kwao, Fredi alikumbana changamoto ambazo hakuwahi kuzifikiria. Kwanza alikutana na kaka yake ambaye amejeruhiwa vibaya huku akiwa hajitambui. Fredi aliamua kumpa kaka yake maji ya uzima ambayo alimfufua haraka na kumrudisha katika fahamu zake. Foke anafumbua macho na hakuamini anachokiona mbele yake. Alichanganyikiwa sana baada ya kumuona mdogo wake pale. Aliamua kumuuliza anafanya nini hapo. Fredi alimwambia kwamba anatoka kuchukua maji ya uzima akijua kwamba kaka yake huyu aliyatafuta bila mafanikio. Kaka yake aliposikia mdogo wake amepata maji ya uzima, roho ya wivu ilianza kujionyesha wazi juu yake. Anawaza matokeo ya Fredi kupeleka maji hayo kwa mfalme na jinsi kila mtu angeanza kumuona kama kiongozi mwenye uwezo zaidi, pengine anayestahili kuwa mfalme badala yake. Mawazo hayo ya wivu iliyochochewa na mizimu iliyokuwa ikimzunguka kama matokeo ya nguvu za giza zilizomharibu na kumfanya awe msaliti, roho ya uovu ikimsumbua wakati Fredi anaelekea kwa farasi wake. Foke aliamua kufanya upuuzi huu kwa siri. Aliijaza chupa yake kwa maji yaliyokuwa katika chupa ya Fredi na kisha akaijaza chupa ya Fredi kwa maji ya kawaida yasiyo ya maajabu yaliyokuwa katika kijito kilichokuwa eneo hilo. Fredi, kijana mwadilifu asiye na wasiwasi kuhusu kaka yake, anaichukua chupa yake bila kusita. Wanarudi nyumbani pamoja na Fredi bila kuchelewa anapeleka maji kwa mfalme akiamini kuwa ni maji ya uzima. Cha ajabu, mara baada ya mfalme kunywa maji hayo, afya yake ilizorota zaidi. Bila kutarajia, kaka yake aliingia ili kuchukua pointi za mdogo wake na maji halisi ambayo Fredi alikuwa ameyapata anamnywesha mfalme. Ghafla mfalme anapata nafuu na kupona mara moja. Anakurupuka kitandani aliyejawa na shukurani na anamsifu Fredi kwa ushujaa wake kwa kuokoa maisha yake. Fredi kwa upande wake anabaki kushangaa na haamini moyoni mwake. Anajaribu kufikiri kwa kina jinsi kitendo chake cha kishujaa kilivyogeuka si chochote. Alijaribu kueleza ukweli wote jinsi ilivyokuwa, walakini hakuna aliyemwamini. Kufuatia hilo, Fredi aliamua kumvaa kaka yake, mimi ndiye nilileta maji ya uzima, wewe je, umeyapata wapi? Kaka yake kwa dharau anamjibu, maji uliyoyaleta hayakuwa halisi, bali mimi niliyapata msituni. Fredi alichukizwa na maneno ya kaka yake yaliyojaa dharau huku akimcheka. Fredi alimchana ukweli kaka yake kwamba yote ni kwa sababu ya tamaa yako ya kutaka kuwa mfalme. Mwamba Foke alikataa kata kata tuhuma hizo za mdogo wake. Kisha Fredi akamwambia kwamba nilikukuta chini ukiwa huna fahamu, hujitambui, nikaamua kukunywesha maji yangu niliyoyabeba ya uzima na ukawa hai tena. Sasa nitamweleza baba yangu ukweli wote. Mwamba Foke anaanza kuvurugwa, anajaribu kumzuia Fredi lakini hataki, anaelekea kwenye chumba cha baba yake haraka. Walizuiwa kuingia ndani kwa sababu mfalme alikuwa amelala na daktari anashauri wasimsumbue. Foke anatabasamu akitaka kutumia fursa hiyo kubuni mpango mwingine wa kushughulika na mdogo wake. Baada ya mfalme kuamka, Foke Chapo aliwahi kumchongea uongo mdogo wake akidai kwamba alijaribu kumtilia sumu katika maji machafu afe ili yeye aweze kupata ufalme. Mfalme anabaki kushangaa kwa tuhuma hizo nzito, anasema Fredi mbona ni mwanangu, sasa kwa nini afanye jambo hilo zito? Foke aliendelea kumpandikiza uongo baba yake, anatoa kitabu chenye sumu akidai kwamba amekipata chumbani kwa Fredi. Akiwa ameshawishiwa na ulaghai wa Foke, mfalme anaazimia kutoa uamuzi mkali dhidi ya mwanae Fredi. Sawa, nitamfukuza Fredi kutoka katika ufalme wetu. Walakini hilo halikumridhisha Foke, anasema kwamba ikiwa atabaki hai anaweza kurudi hapa kulipiza kisasi. Afadhali umpeleke msituni chini ya ulinzi mkali wa mwindaji mkuu Samba. Siku iliyofuata Fredi anaondoka katika jumba hilo la kifalme akiwa amepanda farasi wake akiamini kwamba anakwenda kuwinda na Samba. Akiwa dirishani, Foke anatazama na kufuatilia kila hatua kupitia darubini yake kuhakikisha kwamba mpango wao unafanyika kama ulivyopangwa. Fredi anafichua jinsi anavyochukia Uwindaji, anachukia kuwinda wanyama wasio na hatia. Kusikia maneno hayo ya Fred yaliyojawa huruma mpaka kwa wanyama, Samba alishindwa kujizuia, akaamua kusema ukweli kwa Fred kwamba acha nikuambie ukweli, baba yako na ndugu yako wamenituma nikuue, lakini sitaweza kutekeleza agizo hilo. Wewe ni mtu mzuri, nitafyatua risasi hewani kujifanya kwamba nimemaliza kazi walionituma. Kisha Samba akamsihi Fred asirudi katika ufalme huo, akionya kwamba kama mpango wao utagundulika, basi wote wawili watakabiliwa na kifo. Ghafla mlio wa risasi ulisikika msituni hadi katika jumba la kifalme. Foki anasikia mlio huo na kutabasamu akiamini kwamba tayari Fred amekwisha kuuawa. Akiwa na utulivu wa nafsi pamoja na furaha moyoni mwake, anampasha habari baba yake kuhusu kifo cha Fred. Baada ya kusikia habari hiyo, mfalme alihisi nguvu mwilini mwake zikitoweka na anaanza kujuta kwa maamuzi aliyoyafanya. Ghafla Fred anakutana na Mungu wa msituni ambaye anamwambia kwamba ninayajua vizuri matendo ya kaka yako. Ameharibiwa na nguvu za giza zimemgeuza kuwa mtu mbaya zaidi. Ndugu yako amekuwa njia ambayo nguvu mbaya hudhoofisha uelewa wa baba yako. Baada ya kusikia hayo, Fred alijibu, sitamani kiti cha kifalme na sitaki kuwa mtawala. Nitachagua kwenda kuwalinda binti wa mfalme na nitakaa pembeni yake. Lakini Mungu wa msituni alimuonya akisema kwamba ukiondoka giza litatanda na kuharibu ufalme wa baba yako. Ni muhimu urudi ili kurejesha utulivu katika ufalme huo. Alichochewa na maneno ya Mungu wa msituni na Fred akaamua kurudi. Huku mfalme anajiandaa kumtangaza mlisi wake na maandalizi ya hafla hiyo yanaendelea. Akiwa amejifunika uso wake asitambulike, Fred anavuka mipaka ya ufalme na kukutana na rafiki yake anayetarahisha farasi. Anafurahi kumuona akiwa salama na mzima. Wakati huo huo, baada ya muda mrefu kupita bila habari juu yake, Princess Linda aliamua kuja kumtafuta Fred. Anakutana na Mungu wa kike wa msituni ambaye anamsihi arudi alikotoka, bali akiendelea mbele kuna hatari ya kumpoteza Fred. Katika mji mkuu, jukwaa tayari imeshakwisha wekwa na watu wamejipanga wakisubiri wakati wa kutawazwa kwa Foki kuwa mfalme mpya. Fred akiwa bado amejifunika uso wake, anaungana na umati. Wakati mfalme anakaribia kuweka taji juu ya Foki, Linda anaingia ndani akiwa juu ya farasi na kumwambia mfalme kwamba nimekuja kumuona na kumsalimia mwanao ambaye aliondoa uchawi juu ya maji ya uponyaji na kuponya ugonjwa wako. Mfalme anasema ni huyu hapa mwanangu. Linda akiwa amechanganyikiwa anajibu kwamba mbona mwanao huyo hakuwahi kukanyaga katika ufalme wangu? Kisha Linda akatoa kipande cha vazi la Fredi mbele ya mfalme, ni kile ambacho kilinasa katika lango wakati Fredi anatoka kuchukua maji ya uzima. Ukweli unapoanikwa hadharani, Mwamba Foki bado anajaribu kumdanganya mfalme tena. Kisha mfalme akabaini udanganyifu huu ulimsukuma na kuamuru kifo cha mwanae. Wakati huo huo, Fredi ambaye alikuwa miongoni mwa watazamaji anasonga mbele na kukutana na Linda na kufichua kwamba yuko hai. Mfalme akiwa na furaha isiyo kifani anamwalika jukwaani mwanae. Mara tu baada ya hapo anatangaza kwamba Fredi atakuwa ni mfalme anayefuata na anautangaza muungano wake na Linda. Akiwa amevikwa taji la kifalme, Fredi anamsamehe kaka yake kwa matendo yake ya awali, ingawa alimteua kuwa msimamizi wa shughuli zote katika ufalme. Pia alimteua Samba kuwa mshauri wake kwa kipindi chote cha ufalme wake. Movie yetu inakwisha, naamini kwamba umeipenda, basi usiache kulike na kisha kusubscribe katika chaneli yetu. Ulikuwa nami Mr. Muhtasari, mpaka wakati mwingine tena ninakuaga. I'm out.